Nabiyuna Muhammad ashraful anbiya'i wa khatamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu wa la tanqusul mikyala wal mizan inni arakum bikhair wa inni akhafu alaykum adhaba yawmin muhit. Inshallah tutaendelea kama kawaida na tafsiri yetu ya surati Hud tukianza aya ya 84. Leo tuendelea kuzungumza juu ya kisa cha sita ambayo ni kisa cha Nabii Allahi Shuaib alayhi salam. Tulianza kuizungumza juu ya kisa cha Nabii Allahi Nuh alayhi salam, kisha tukazungumza juu ya kisa cha Nabii Allahi Hud alayhi salam, kisha Nabii Allahi Saleh, kisha tukagusia kidogo kisa cha Nabii Allahi Ibrahim, na katika wiki iliyopita tukaizungumza kisa cha Nabii Allahi Lut alayhi salam, ambao kwa ufupi ni malaika watatu kama tulivyotaja kabla, walikuja kwa Nabii Allahi Lut wakiwa na shikli ya binadamu, mabarobaro walioamradhi, walio na sura mzuri. Na watu wa kaumu Lut kama kawaida yao walikuwa na vitendo vyao vya kiuchafu vya kiuhanithi, wakajaribu kutaka kuwafanya vitendo hivyo wageni wake, na baadaye Lut akaelezwa kwamba asigutuke sana, kwamba sisi ni malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawawezi kukufikia wewe. Na baada ya hapo wakaangamizwa, na katika watu walioangamizwa mmojawapo alikuwa ni mke wa Nabii Allah Lut alayhi salam. Kwa hivyo leo twaja katika kisa cha sita ambayo kama nilivyosoma, wa ila Madyana akhahum Shuaiba, na kwa watu wa Madyan tulimpeleka ndugu yao Shuaib. Qala, akasema, ya qaum, enyi watu wangu, i'budu llaha ma lakum min ilahin ghairuh, muabuduni Mwenyezi Mungu, hamna Mungu nyinyi ila yeye. Wala tanqusu lmikyala walmizana, wala musipunguzeni vipimo na mizan. Inni arakum bikhair, mimi nawaona hali yenu ni njema ni mzuri. Wa inni akhafu alaikum, na mimi nawaogopea nyinyi adhaba yaumin muhit, adhabu ya siku ambayo itawazunguka adhabu hiyo. Madian kwa kauli ya watu wengi ni mji wa Madian, na watu wengine vile vile wasema ni kabila ya Madian, na wengine wasema ni zote mbili, ni kabila na ni mji vile vile, ambao uko baina ya Hijaz na Sham, karibu na Maan, hauko mbali sana na miji ya Thamud kama tutakavyoona. Na wengine wasema Madian ni mji ambao uliitwa kwa jina la mmoja katika watoto wa Nabii Allah Ibrahim alayhi salam akiitwa Madian. Lakini wanavyuoni wengine wanasema Nabii Allah Ibrahim haikuelezeka wazi kwamba ana mtoto aitwa Madian. Watoto wake zaidi wanajulikana ni Ismail alimpata kwa Hajar na Ishaq alimpata kwa Sara. Lakini wengine wasema kwamba alioa baada ya kufa Sara mke aitwa Kantara na akapata watoto sita na mmoja wapo ni Madian. Kwa hivyo wengine wasema mji huu wa Madian watokana na jina la Madian, mtoto mmoja katika watoto wa Nabii Ibrahim, na kabila ni hilo hilo. Lakini wengine hawakubaliani hivyo, na watu wengi wanasema kwamba Madian, watu wa Madian walikuwa ni Waarabu kama tulivyotaja, watu wa kaumu Adi walikuwa ni Waarabu na mtume wao alikuwa ni Hud. Watu wa kaumu Thamud walikuwa ni Waarabu na mtume wao ni Saleh, na wengine wasema vile vile na Madian walikuwa ni kabila ya Kiarabu na mtume wao ni Shuaib. Nabii Allah Shuaib mwito wake ni ule ule kama mwito wa mitume wengine wote, nao ni kusema i'budu llaha ma lakum min ilahin ghairuh, muabuduni Mwenyezi Mungu, hamna Mungu mwingine. Maneno haya haya katika sura hii, surati Hud, yametajwa na Nabii Allah Saleh na Nabii Allah Hud.
kwa ibara hii ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Nabii Allah Nuh ametaja ikikusudiwa hivyo hivyo, lakini kwa maneno ya tofauti kidogo, na ni pale aliposema walaqad arsalna nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin. Mwenyezi Mungu aliposema tumempeleka Nabii Allah Nuh kwa watu wake akiwa ni mwenye kusema yeye ni mwenye kuonya watu maonyo yaliyo wazi, alla ta'budu illa Allah, wasimwabudu isipokuwa Mwenyezi Mungu. I'budu llaha ma lakum min ilahin ghairu, na alla ta'budu illa Allah maana yake ni moja, ni kwamba ukimwabudu Mwenyezi Mungu yataka usiwe na shirki, usiwe na Mungu mwingine yoyote. Na nikataja wakati nilipokuwa nikifasiri juu ya kisa cha Nabii Allah Nuh kwamba hii ndio nguzo ya kwanza ya shahada, ni ashhadu an la ilaha. Hupigi shahada wewe kusema utamwabudu Mwenyezi Mungu tu, bali unapiga shahada kukanyusha miungu mingine yote. Na hapa katika mafunzo kama kawaida yetu tunapata funzo gani? Tunapata funzo la kwamba kazi yoyote ya mtume, kazi yake ya kwanza ambayo itakayo ni kazi ya daia, ni kulingania watu kwa tauhid. Usiogope wewe watu watasema nini kwamba mazungumzo yako makubwa wewe ni tauhid, kwa sababu haya ndiyo mazungumzo ya mitume yote. Kila mtume mwito wake wa kwanza ni tauhid, na tauhidi ni aina ya tauhidi tatu. Ni tauhidi rububia, kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama Mola mlezi, na tauhid, na hii ni kumpokesha Mwenyezi Mungu kwa kwamba yeye ndiye aliyeumba, yeye ndiye mwenye kutoa riziki, yeye ndiye mwenye kupeleka mambo yote katika ulimwengu huu. Na tauhidi uluhia, kumpokesha Mwenyezi Mungu kwa uungu au kwa uola, na hii ni tauhidi ya ibada, kwamba usimwabudu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Watu wengi tauhidi rububia hawana mushkili nao. Hata makafiri wakati wa Makuraishi ukiwauliza nani aliyewaumba, watasema Allah. Nani aliyewapa riziki ni Allah. Lakini ikija katika tauhidi ambayo ni ya uluhia, ya uola, ya kumwabudu, hapo ndio kunakuwa na shida. Watu wanataka kumwabudu Mwenyezi Mungu na waabudu vitu vingine. Na tauhidi ya tatu ni tauhidi dhat wal asma'i was sifat, tauhidi ya dhati za Mwenyezi Mungu, majina yake na sifa zake. Kwa hivyo Muislamu lazima awe anaamini na kuzitumia tauhidi hizi tatu. Umpokeshe Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndiye aliyekuumba, umpokeshe katika ibada, umpokeshe, usimuite mtu yoyote hata kama ni mtukufu namna gani asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ukampa sifa ambayo sifa ile anastahiki Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo hilo ndilo jambo la kwanza tulikuwa tunataka kulieleza na mafunzo ya kwanza. Funzo la pili hapa, Nabii Allah Shuaib awaambia watu wake, wala tanqusul mikyala wal mizan, musipunguzeni vipimo mukipima kwa kibaba, kwa pishi, kama wale wanaojua zamani, ukipima kama mchele, ukipima nafaka nyinginezo, ukipima kwa dhiraa, wapima watu wengine vile vile kulipokuwa tafuti hakuna, au kupima kwa mizani. Wala tanqusul mikyala wal mizan. Kitu muhimu hapa ni kuhisi kwamba mitume hawakuja na ujumbe mmoja tu, ujumbe wa kuwahimiza watu wamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, na hawawaambii mambo mengine. Kila mtume ujumbe wa kwanza ni tauhidi kama tulivyosema, lakini ujumbe wa pili ni lile jambo baya kabisa linalofanywa katika mujtamaa kulikataza. Tumemwona Nabii Allah Lut amewahimiza watu maabudu Mwenyezi Mungu peke yake, lakini kitu muhimu cha pili ni wawate amali mbaya ya kufanya kitendo kibaya baina ya mwanamume na mwanamume. Watu wa Shuaib kitu kibaya walikuwa wakikifanya, ile ni hali ya ijtimai, social issues. Hii ni hali ya iktisadi, economic issue. Katika kupima kwao walikuwa wajulikana sana kwamba hawana uadilifu. Kwa hivyo anapokuja mtume daia vile vile anawalingania watu. Hakuna ibada kuambia ni kuswali tunakufunga. Mtu akataka kusema dini ni mambo haya, usiingie katika mambo yangu mengine ya maisha. Dini ni kila kitu. Kwa hivyo hapa utaona wameingia katika wala tanqusul mikyala wal mizan. Inni arakum bi khair, nataka kuieleza hii. Mimi nawaona nyinyi hali yenu ni mzuri. Ina maana gani?
Haimaanishi kwamba lao mtu hali yake si mzuri afaa kufanya vitendo vibaya, lakini mtu anakuwa mbaya zaidi iwapo yeye afanya kitendo kibaya na hana sababu yoyote ya kukifanya. Vipi? Yaani wewe si fukara, ndivyo anavyoambia Shuaib. Nyinyi ni matajiri, hamuko katika ukame, hamuko katika shida, watu wafa. Kwa nini mwe katika muamala wenu mwajaribu kudanganya kutaka kupata pesa zaidi na hali yenu si mbaya? Ikimaanisha madhambi ya mtu anayefanya kitendo ambazo sababu za kile kitendo ya kukifanya kibaya ni ndogo zaidi, madhambi yake ni makubwa zaidi. Na hapa tutatoa mfano. Wewe ni mtu umeoa, una mke mmoja, wawili, vyovyote vilivyo, ukienda ukafanya zina, waliyadhu billahi min dhalik, adhabu yako si kali zaidi kuliko mtu ambaye barabara hajaoa akafanya zina. Huyu atapigwa mawe mpaka uwawe, yule atapigwa mboko 100. Kwa nini? Kwa sababu dhuruf, hali za yule aliyefanya zina na yeye ana mke ni dhurufu za kutaka upotevu tu, wataka kujitimiza yani matamanio yako, mke wako yuko. Hali ya yule mtu mwingine haambiwi afaa, lakini hali yake kidogo ni ngumu kuliko ile. Wewe ni mtu mzima miaka 60 70, uenda kufanya zina, waliyadhu billahi min dhalik, na mtu ambaye miaka 18 enda kufanya zina, dhambi zitakuwa tofauti na hali zao tofauti. Sababu wewe wa miaka 60 na 70 ataka uwe waweza kuitamalaki nafsi yako zaidi kuliko kijana barabara anainukia. Kwa hivyo inni arakum bikhair, nilipenda kueleza hiyo kama mafunzo, kwa sababu saa nyingine sisi twachukulia dhambi ni dhambi hakika, lakini dhambi ina madhambi, ina kupata madhambi makubwa zaidi kutegemea hali yako, na jambo la kheri kuna thawabu nyingi zaidi kutegemea hali yako. Mtu ambaye waja kwa swali swala ya jamaa na yeye watoka mbali na pengine apanda matatu au pengine aenda kwa miguu, pengine ni mtu mzima, kila hatua anasikia taabu, pengine ni mgonjwa kidogo anajilazimisha, na wewe ambao uko ubavuni mwa msikiti, thawabu zenu zitakuwa ziko tofauti. Na wewe ambao una nafasi yako kuja na gari yako kiurahisi, thawabu zenu vile vile zitakuwa ni tofauti. Inni arakum bikhair. Jambo la tatu, la nne afwan, katika mafunzo ya aya hii ni kwamba kila mtume wa Mwenyezi Mungu akiwalingania na kuwaita watu wafuate dini ya kisawa, anatoa na onyo. Anasemaje hapa? Qala wabada wala tanqusu almikyala walmizana inni arakum bikhair wa inni akhafu alaykum adhaba yawmin muhit, mimi nawaogopea nyinyi adhabu ya siku itakayokuwazunguka. Fasiri hapa kuna tafsiri tatu. Adhabu hii yaweza kuwa ni yaumul akhir, kesho akhera. Adhabu hii yaweza kuwa ni duniani ya kuwamaliza, kuondosha kama walivyofanyiwa kaumu Adi na kaumu Thamud, wakaangamizwa wote. Au adhabu hii watu wengine wasema yaweza zile khairat zikapungua, wakaletewa ukame na wakaletewa shida, kwa sababu Mungu amewapatia khairi lakini hawakuzitumia kisawasawa. Lakini kitu muhimu hapa kwa funzo ni kwamba wewe ukiwa ni daia walingania watu, pia watishe kwa vile vitu Mwenyezi Mungu amekwambia uwatishe. Nabii Allahi Nuh, sasa hivi tulikuwa tumesema alipowaambia watu wake kwamba walaqad arsalna nuhan ila qaumi inni lakum nadhirun mubin, kisha asema inni akhafu alaikum adhaba yaumin alim, mimi nawaogopea nyinyi adhabu ya siku ambayo itakuwa ni uchungu, adhabu yake itakuwa ni kali kabisa. Kwa hivyo hapa tunafundika kwamba ni bora ukilingania watu watishe. Na wakumbuka tulipokuwa tukizungumza juu ya masala ya kaumu Nuh, tulisema watu wasioamini unawapatia indhar, watu ambao ni waaminifu wa Muislamu muuminin unaweza kuwapa indhar, ukawapa na bishara kwamba haya mtakwenda motoni mkifanya kadha, haya mema mkiyafanya mtakwenda peponi. Lakini yule mtu ambaye hata pepo hajaikubali yeye, muonyeshe kwanza indhar. Wa ya qaumi awfu lmikyala walmizan, na enyi watu wangu, awfu lmikyala, timizeni vipimo, walmizana, na mizani, bilqisti, kwa uadilifu kisawasawa, wala tabkhasu nnasa ashyaahum, wala msiwapunguzie msiwadanganye watu, ashyaahum, vitu vyao, wala ta'thau fil ardi mufsidin, wala musieneze kwenye ardhi uovu na mukawa munafanya uharibifu wa kila aina. Wa ya qaumi awfu lmikyala walmizana bilqist. Pengine mtu aweza kuona hii imeletwa aya hii ni kama kurepeat, ni kama tikrari ya ile iliyotangulia. Ile iliyotangulia tuliambiwa wala tanqusul mikyala wal mizan, usipunguze. Hapa unaambiwa uwe mwadilifu. Kupunguza kama tutakavyokuja kusoma wailul lilmutaffifin, pengine huwa ni mtu akiwa ni mwenye kununua kutaka apunguze kile mizani iwe ni ndogo, lakini hii uadilifu, ukiuza ukinunua ulete uadilifu. Na hili neno la pili lamvutia mtu zaidi, kwa sababu unaambiwa uadilifu sio wewe tu, wewe usidhulumiwe wala usidhulumu. Wa ya qaumi awfu lmikyala walmizana bilqisti, kwa uadilifu. Wala tabkhasu nnasa ashyaahum, wala msiwapunguzie watu vitu vyao katika muamala mwingine wowote, msifanye mambo ambayo hayakubaliwi. Wala ta'thau fil ardi mufsidin, wala msienezeni uovu katika ardhi mkileta aina ya uharibifu mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura nyingine ametaja watu kama hawa, na mmoja wapo alikuwa ni watu wa Shuaibu na watu wengine, akisemaje? Wailul lilmutaffifin, wole na ole, saa nyingine ambiwa ni nyangwa katika nyangwa za Jahannam, yani ni adhabu itawashukia watu. Lilmutaffifin, kwa wale wapunjao, wenye kuwadanganya watu, kupunja, kupunguza katika kupima vitu vyao. Alladhina idha iktalu ala nnas, wale ambao wakijipimia wao wenyewe, kuna bidhaa wauziwa, sasa wajipimia wao, yastawfun, wapima kisawasawa, kwa sababu wao ndio wanaonunua kile kipimo, ikiwa ni pishi, ikiwa ni mizani, huenda kisawasawa. Unapata we kilo 50, itakuwa kilo 50, kwa sababu wewe ndio unayopata unayonunua. Lakini wa idha kaluhum au wazanuhum, wao wakiwapimia watu wengine au wakifanya mizani kupima ima kwa pishi au kibaba au kupima kwa ratili au kilo, yukhsirun, hupunguza. Na hili kwa hali ya watu wa Shuaib. Ikiwa wao wafanya biashara wataka kununua vitu kutoka kwa watu, wana vipimo vyao ambao vitakuwa vikubwa, wapate kiasi chao, haki yao. Ikiwa wao wawapimia watu wengine, vipimo vingine vya kupunguza. Kwa hivyo hili ndilo jambo ambalo linakatazwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma adhhara qaumun albukhsa fil mikyali wal mizan, watu hawaleti udanganyifu na kupunguza katika kupima na katika kupima kwa mizani, illa btalahumullahu bilqahti walghala, isipokuwa Mwenyezi Mungu anawaonja kwa ukame na kwa nafaka kuwa ni ghali. Ikiwa nyinyi Mungu amewapa neema, matunda, mimea, kila kitu kiko, lakini hamuleti uadilifu katika biashara zenu, basi Mwenyezi Mungu huondosha zile neema, huondosha zile baraka zile kwako, na Mwenyezi Mungu akaanza kuwaletea shida na ukame. Baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin wama ana alaykum bihafidh. Baqiyatullahi, mali yaliyobaki, khairul lakum, ni bora kwenu nyinyi, in kuntum mu'minina, iwapo nyinyi ni Waislamu. Wama ana alaikum bihafidh, na mimi sikuwa mimi nimeletwa kwamba ni mlinzi kwenu nyinyi. Baqiyatullah yakusudia nini? Mtu akafanya biashara kwa uadilifu, faida yake ikawa ni kidogo, kile kimechobaki kwamba ni chake cha halali ni bora kuliko kwa utadanganya uweze kupata faida kubwa, kwa sababu kile kichache cha halali Mwenyezi Mungu anakitilia baraka, na kile kingi ambao waona ni kingi wewe Mwenyezi Mungu aweza kukitoa baraka, ukawa wewe masrufu yako yamekuwa ni makubwa, wengia hasara nyingine pale katika biashara. Umeona umefanya faida kubwa, lakini ukienda nyumbani, pengine ikiwa ni mtumishi, ikiwa ni mtu mwingine, ukafanyiziwa mambo, gharama ikazidi, ukienda mahali pengine ikawa gharama zimekuzidi, hakuna baraka. Ukawa umepata pesa nyingi wewe, lakini baraka hakuna, kiliobaki ikawa ni kidogo. Kwa hivyo anawaambia Nabii Allah Shuaib, baqiyatullah, kile kitakachobaki katika mali yenu mukifanya mambo yenu kisawasawa cha halali, khairul lakum, ni bora kwenyu nyinyi, in kuntum mu'minina, iwapo nyinyi ni Waislamu kweli.
Na kweli Muislamu atapenda abakiwe na kitu hata kama ni kidogo cha halali, lakini anasema mfasirini, hata kwa asiyekuwa Muislamu. Vipi? Ikiwa mtu si Muislamu, ukifanya amali yako kisawasawa, ukaweka jina lako hata kwa business yako, wewe ni bora kwako. Watu wanajua si Waislamu, lakini fulani ukiamiliana naye muamala wake yeye hana hivyo wala hivyo, muamala wake yeye kisawasawa. Utaweza kupata watu, utapata biashara mzuri zaidi, ingawa hutarajii wewe kulipwa kesho akhera, kwa sababu huamini kwamba kuna kesho akhera. Lakini taban kwa mtu ambaye Muislamu, baqiyatullahi khairun lakum in kuntum mu'minin wama ana alaikum bihafidh. Anamwambia Shuaib, wala mimi si mlinzi. Ina tafsiri mbili. Moja ni mimi kazi yangu mimi ni kuambia, mimi siwalazimishi kwamba ni lazima mufanye hivyo, si mlinzi mimi au sio mtu lazima niwalazimishe, la, mimi langu ina alia ila albalagh. Au mimi si mlinzi, iwapo hamkufanya mambo ya kisawasawa, basi Mwenyezi Mungu atawaondoshea baraka na mimi siwezi kuifanya baraka ile isiwe ni yenye kuondoka. Mafunzo tunayopata vile vile, la kwanza ni kwamba mtu atosheke na chake cha halali hata kama ni kidogo, kuliko kutafuta vitu ambavyo si vya halali. Na shuha, kuwa na pupa, kuwa greedy, mtu kuwa anataka tu kukusanya kwa kila aina, ndio mushkili mkubwa sana mtu akiwa nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laysa alghina an kathrati alardhi walakin alghina ghina an-nafs. Ghina, kutosheka, sio kuwa na mali mengi. Unaweza kuwa na mali mengi ukawa hakuna mwenye wasiwasi kama wewe, huona bado tu wewe, kila mikopo mikubwa mikubwa wataka kutukua, kila kazi wataka kuanza wewe. Lakini ghina, mtu kuwa na qinaa ni qinaa ya nafsi yake. Kwa hivyo kidogo ambacho ni cha halali, na hii haituambii tusifanye kazi kwa bidii, tufanye kazi kwa bidii kiasi inavyowezekana, lakini tusiwe twachukua sisi cha halali na kisokuwa cha halali. Na faida ya pili, Mtume vyovyote alivyo na cheo kikubwa si mlinzi, hawezi kuwanufaisha nyinyi wala kuwalinda nyinyi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema laisa alaika hudahum, amwambia Mtume Muhammad, wewe si juu yako wala huna uwezo wa kuwaongoza watu, walakin Allaha yahdi man yasha, Mwenyezi Mungu ndiye anayemuongoza anayemtaka. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha, wewe huwezi kumwongoza unayemtaka, Mwenyezi Mungu ndiye anayemuongoza anayemtaka. Mahali pengine Mwenyezi Mungu atuambia fa in a'radhu, wakikupuuza wewe makafiri wakawa hawataki kusikiza mwito wako, fama arsalnaka alaihim hafidha, hatukukupeleka wewe kwamba utawalazimisha ni mlinzi, la, in alaika illa albalagh, kazi yako wewe ni kufikisha ujumbe, na hiyo ndio kazi ya daia. Wewe na kila mmoja katika sisi lazima awe ni daia. Nahimiza sana mimi masala ya dawa, kwa sababu dawa ni kazi ya kila mmoja katika sisi. Balighu anni walau aya, itekeleze, ifikishe kwa watu wengine, ufanye dawa hata kama wajua aya moja. Kwa hivyo wewe kama daia na mwenye kulingania, kazi yako wewe ni kuutia ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa njia mzuri, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Lakini masala ya hidaya mwatie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo Mwenyezi Mungu amekuongozea mtu mmoja tu, la an yahdiyaka Allahu rajulan khairun min ad-dunya wa ma fiha, ambiwa Saidina Ali radhiallahu anhu katika vita vya Khaibar akenda. Leo Mwenyezi Mungu anakuongozea wewe mtu mmoja tu akakubali kusilimu, ni bora kuliko dunia, na katika riwaya ni bora kuliko ngamia wekundu ambao kwamba walikuwa wakipendwa na Waarabu. Hayo ni mafunzo ambayo tumeyapata kutoka katika aya hiyo ya 86. Aya ya 87, baada ya Shuaib ashawaambia maneno haya, tuangalie jawabu ya kaumu ya Shuaib, watamjibu nini mtume wao? Qalu ya Shuaib, wakasema ewe Shuaib, asalatuka, hii swala yako wewe, taamuruka, inakuamrisha wewe, an natruka ma yaabudu abauna, tuache vile ambavyo mababa zetu walikuwa waabudu, au an naf'ala fi amwalina ma nasha, au tuache kufanya vile tunavyotaka na mali yetu. Innaka la anta alhalimu rashid, wewe ndiye yule halimu mpole, rashidi mwongofu. Tutairudia. Qalu, Nabi Allahi Shuaib Angalia na mitume wote alikuwa akizungumza na watu wake vipi? Ya qaum, enyi watu wangu, kwa njia ya adab, njia ya uzuri katika kuzungumza, kama Nabii Allah Ibrahim akizungumza na babake ya abati. Lakini angalia watu ambao hawaamini na wapotofu wanajibu vipi? Hakuna hata kutia kitu ndugu wala nini, la ya Shuaib. Na hivi hivi Saleh aliambiwa vile vile ya Salihu, kuonekana upotofu wa kaumu ambao hawakubali mwito wa mitume yao. Ya Shuaib, Nabii Allah Shuaib aliwalingania kufanya mambo mawili: tauhid, kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Kitu cha pili, auful kaila wal mizan, tekelezeni, msipunguzeni, la tankusul mikyala wal mizana kwanza, kisha aufu, yani msipunguzeni vipimo na mizani. Sasa wao wamekataa yote mawili. La kwanza wasema asalatuka, hii swala yako. Kwa nini kutaja swala? Swala wengine hapa wasema amesema swala akikusudia dini yako au imani yako. Wengine wasema ni swala hasa kwa sababu Nabii Allah Shuaib alikuwa kathiru salat, aswali sana. Lakini kitu muhimu, swala ndio nguzo muhimu katika nguzo za Uislamu. Sisi tunajua shahada ndio kuingia katika Uislamu. Zaka pengine una mali, pengine huna mali, utakuwa hutoi. Kufunga pengine utakuwa huwezi kufunga na huwezi kujulikana, hata ukifunga hujulikani mpaka Mwenyezi Mungu ndiye anayejua, kwa sababu wewe umefunga lakini mtu hajui kama baadaye njiani nyumbani umekula au vipi. Haji wakati huo ilikuwa haijaja, na ikija ni kitu ambacho chamlazimisha mtu, yani inakuwa lazima kwa mtu akiwa na uwezo. Lakini swala kila mtu ni lazima awe ni mwenye kuswali, isipokuwa mwanamke kama hako katika tahara, akicha kupata tahara ni lazima aswali. Na swala wanavyoni vile vile wasema, utaona katika mafunzo, kitu cha kwanza watu kutaka kupinga, ikiwa ni wafanyaji kazi katika kampani ya mtu, ikiwa katika mashule, ikiwa katika nini, utaona watoto wetu kitu cha kwanza watiliwa dhiki ni kutopata mahala pa kuswali, kutoweza kuswali swala zao vile inavyotakikana. Kwa hivyo anasema qaumu ya Shuaib, asalatuka taamuruka an natruka ma yaabudu abauna, wewe tuambia tuwe na tauhid, kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Sasa wewe hii swala yako ya kuamrisha utuambie sisi tuache kuabudu vitu ambavyo wazee wetu walikuwa wakiabudu, au an naf'ala fi amwalina ma nasha. Sasa wewe watuingilia mpaka katika mambo ya biashara zetu, kutuambia katika kupima msifanye hivi msifanye hivi. Kwa hivyo pia hawakukubali hapo. Tukija katika mafunzo, funzo la kwanza ni kwamba swala ni ibada tukufu, na mara nyingi wenye kupinga waanza kupinga swala. Angalia katika baadhi ya mahali swala ya Juma tu kwa mfano, mahali unapata shida kiasi gani hata katika baadhi ya mashule, au swala nyingineyo baina al-maghrib wal isha, ikiwa watu wana katika maskuli wana time ya kusoma, wakasema time hii ataka watoto wetu waweze kupata kuswali, wanapinga paine kiasi gani. Kwa hivyo watu vile vile wasiopenda Uislamu, kitu cha kwanza wanapenda kukipinga ni swala. Kitu cha pili ni kwamba kama tulivyosema kabla, Nabii Allah Shuaib alipowaambia watu, aliwaambia tauhidi na biashara zao wazipeleke Kiuislamu. Na hapa hawa wanaona kwa nini atuingilie katika mali yetu tusifanye tuwezavyo. Siku hizi utaambia tuna freedom sisi ya kufanya uchumi vile tunavyotaka. Vile lazima utuambie pesa zetu tusitukue riba, tuziweke katika mabenki ya Kiislamu, au katika biashara zetu tusifanye biashara kadhaa na biashara kadhaa kwa sababu ni haramu. Lakini huu ndio Uislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia ya ayyuhalladhina amanu idkhulu fi silmi kafa, enyi mlioamini ingieni katika Uislamu katika kila kitu. Hakuna Uislamu wa msikitini, ukitoka msikitini ukawa hakuna Uislamu. Hakuna Uislamu wa kazini, ukifika nyumbani ukawa hakuna Uislamu, au kinyume chake. Mtu akiwa ni Muislamu yataka mambo yake yote ayapeleke kiuislamu, kama alivyoambiwa Mtume kusema qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sema wewe salati, swala yangu, wa nusuki, na ibada zangu nyingine zote, wa mahayaya, na maisha yangu yote ninavyoepeka nikiwa hai, wa mamati, na nikifika nikifa, lillahi rabbil alamin. Zote hizi lazima tufanye vile anavyotaka Mwenyezi Mungu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na binadamu ila waniabudu mimi. Na ibada sio shairu ibada peke yake, ibada ni kufanya kila kitu kwa vile ulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo dini yaingilia katika kila kitu mtu Muislamu ambacho anakifanya. Qal, baada ya kujibiwa hivyo, Na utaona katika mitume wote vile vipi wanajibizana. Ukiangalia maswali na majawabu utaona raha, na utaona mtu ambaye ni mtume au ni daia yataka awe akizungumza na watu kwa adabu namna gani, na wale wapotofu utaona hawana hoja. Katika kisa hiki, katika kisa cha Nuhu, katika kisa cha Hudi, katika kisa cha Saleh, utakuja kuona katika kisa cha Ibrahim. Qala ya qaum, akasema enyi kaumu yangu, araaitum in kuntu ala bayinatin min rabbi, munaonaje kama mimi ninayo dalili inayotoka kwa Mola wangu subhanahu wa ta'ala, warazaqani minhu rizqan hasana, na Mwenyezi Mungu ameniruzuku riziki njema. Wama uridu an ukhalifakum ila ma anhakum anhu, wala mimi sitaki kukhtalifiana na nyinyi kuwa tofauti katika yale ninayowakataza. In uridu illa alislaha mastata'tu, sitaki mimi isipokuwa kuleta maendeleo, kuleta mabadilisho mema, kuleta mambo mazuri kiasi ninachoweza. Wama tawfiqi illa billah, lakini tawfiqi ya kuwafikiwa inategemea na Mwenyezi Mungu. Alayhi tawakkaltu, kwake Mwenyezi Mungu nimetawakali, nimemtegemea. Wa ilayhi unib, na kwake yeye naelekea kwake au narejea kwake. Asema ya qaumi araaitum in kuntu ala bayinatin min rabbi. Mafunzo tunayopata ni kwamba kila mtume huwa alipewa bayina, dalili wazi na miujiza wazi ya kwamba yeye anatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ni mkweli. Maneno haya haya in kuntu ala bayinatin min rabbi yamesemwa na mitume iliyotangulia. Ya qaumi araaitum in kuntu ala bayinati min rabbi warazaqani minhu rizqan hasana. Wengine wasema na ameniruzuku riziki njema, wengine wanasema ni utume, lakini tafsiri ya watu wengi wanaifasiri ni kwamba Nabii Allah Shuaib Mwenyezi Mungu alimpa nafasi, alikuwa tajiri, hakuwa maskini. Sasa yeye awaambia, mimi nina dalili ya kwamba nimepewa utume namna ya pili, mimi Mwenyezi Mungu amenipa nafasi, kama kwamba ikiwa yote haya Mwenyezi Mungu amenifanyia mimi, kwa nini mimi niwache kufuata njia ya kisawa? Wala hii kusema na nafasi, sitaki pesa zenu. Na mitume yote wamesema in ajriya illa ala Allah, tumesoma kabla kwamba wao hawataki kulipwa, na tukasema duati atakawasitake kulipwa na watu ikiwezekana. Kwa hivyo warazakani minhu rizqan hasana wama uridu an ukhalifakum ila ma anhakum anhu, wala sitaki mimi kuamrisha mambo mimi nifanye kinyume cha hivyo. Na huu ndio vile vile mushkili mwingine, yataka mtu kwa hakika awe kiasi kinavyowezekana. Wewe kama daia waamrisha watu usiwe katika wale lima taquluna ma la tafalun, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafalun. Kwa nini mwasema msiyofanya? Mwenyezi Mungu anachukia kweli kweli kwa mtu anaamrisha hivi na afanya kinyume chake. Kwa hivyo yeye asema mimi wama uridu an ukhalifakum, mimi kia nimeambia mfanye katika kupima, mupime kisawa, na mimi vile vile nikifanya biashara yangu kupima kwangu itakuwa ni kisawa sawa. Ma uridu an ukhalifakum ila ma anhakum anhu in uridu illa alislaha mastata'tu, mimi sitaki isipokuwa kuleta mabadiliko mazuri kiasi ninachoweza. Tunaambiwa kisha baadaye imalizika asema ma tawfiki illa billahi, na tawfiki yangu itegemea kwa Mwenyezi Mungu. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, kwake yeye nimetegemea na kwake yeye narejea. Umar ibn Abdul Aziz ambaye ndiye katika Khulafa Rashidina anayetajwa kwamba mtu aliyekuwa barabar takriban watano, makhulafa Rashidina ni wanne, lakini watu wasema yeye ni khalifa aliyekuwa wa kisawasawa katika Bani Umayya, dola al-Umawiya. Umar ibn Abdul Aziz katika barua zake alikimalizia kwa kusema hivyo, asema wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Kwa hivyo mafunzo tunayapata ni kwamba dini ya Mwenyezi Mungu ni dini ya haki, na kila mtume aliyekuja alikuja na baina, anayakini kwamba dini hii ni ya haki. Na wewe na mimi ukitaka kulingania watu, yataka uwe na dalili za kutosha kujikinaisha wewe mwenyewe usome na kumkinaisha yule utakaye kumlingania. La kwanza. La pili, uwe kwa hakika hapa anasema Nabii Allah Shuaib, Mwenyezi Mungu amempa nafasi, itakuwaje yeye amuasi? Kwa sababu majazau lihsan illa lihsan. Mwenyezi Mungu amekufanyia ihsani wewe kukupa nafasi, wewe wajaribu Kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala Nabii Allah Suleiman anasema la in shakartum la azidannakum, ikiwa utashukuru Mwenyezi Mungu atakuongezea neema zake. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, Mwenyezi Mungu akikupatia neema yataka wewe kwa hakika uzishukuru zile neema, na kushukuru neema ni kufanya mambo ya kisawasawa ulivyoamrishwa na Mola wako. Na haifai kama tulivyosema mtu yoyote kuwa ataamrisha jambo afanye kinyume chake, hawezi kuwa na athari ya dawa yake ikiwa wewe kama wanavyosema wengine, naangalia yale mambo ninayosema sio ninayofanya. Haiwezekani. Binadamu kawaida, na ndio mitume wakawa wakiletwa, wanaletwa kwamba ni watu wenye tabia nzuri na wenye isma. Mwenyezi Mungu amehifadhi wasifanye makosa ili wapate kuwa ni ruwaza njema, ni mfano mwema. Wa ya qaumi, enyi watu wangu, la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithlu ma asaba qauma Nuh, isiwafanye nyinyi kule kukhtalifiana mimi na nyinyi au kule nyinyi kunichukia mimi, ikawa itawafanya mufanye mambo mabaya kisha yawafikie nyinyi, an yusibakum mithlu ma asaba qauma Nuh, mupate yale ile adhabu waliopatiwa qaumu Nuh au qauma Hud au qauma Hud. Na qauma Nuh tunajua waligharikishwa, au qauma Hud au qauma Hud ambao tunajua waliletewa upepo mkali kabisa mpaka wakauawa, au qauma Saleh ambao waliletewa saiha, yani radi na zilzala, earthquake. Wama qaumu Lutin minkum bibaid, na qaumu Luti haiko mbali na nyinyi, kwa sababu qaumu Luti, baada ya qaumu Luti wamekuja qaumu Shuaib. Kwa hivyo anawaambia huyu kwamba msije nyinyi mkawa munashindana na mimi, mkawa hamutakubali kufanya mambo haya kwa sababu ya ushindani tu, kama inavyosema mahali pengine katika Qur'ani, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa, isikufanye wewe uchukivu wa watu, wewe husikizana na watu fulani ukawa ukiamiliana nao hutaki kuleta uadilifu. I'dilu, hata kwa adui yako uadilifu lazima uwe. Huwa aqrabu littaqwa, ndio karibu mtu kwa katika takwa ni kuleta uadilifu hata kwa unayemchukia. Au saa nyingine mtu anaweza kufanya madhambi kwa sababu ya nini? Akhadhathu lizzatu bilithmi, unajivuna, unajiona wewe ni mtukufu, ukiambiwa kujicorrect, kuleta mambo ujirekebishe, unaanza kuona kwa nini huyu ananiambia nitafanya ubaya zaidi. Basi isiwafikie, ndivyo anavyosema Nabii Allah Shuaib, kule kwa nyinyi mwanichukia mimi, mkiniambia mimi ni hivi na mimi ni hivi, isiwafanye nyinyi mkawa mtaingia hatarini muadhibishwe. Yani tumieni akili yenu kwa makini, sio kwa kwamba mmechukia mtake kupingana na mimi tu. Na binadamu yatakawe na hatari sana. Saa nyingine binadamu huweza kufanya dhambi kwa sababu ya ushindani, ukaidi, au kaambiwa jambo la kisawa, ikawa sasa wewe kama kwamba itakuwaje mimi niambiwe jambo hili, basi mimi nitaonyesha nitalifanya zaidi, na pengine jambo lile si la sawa. Kwa hivyo ni hatari. Wastaghfiru rabbakum, naombeni msamaha kwa Mola wenu, thumma tubu ilayhi, kisha mrudi kwake. Inna rabbi, hakika Mola wangu, rahimun, ana huruma sana, wadud, ni Mola ambaye ana mapenzi, anapenda waja wake. Istighfar tumesema mara nyingi ni kitu ambacho kinampatia mtu yani kila aina ya neema akileta istighfar kila wakati. Katika faida tunazozipata hapa, kabla ya kuendelea, anatuambia Ibn Kathir katika tafsiri yake kisa kilipokewa na Ibn Abi Laila Al-Kindi, asema alikuwa yeye amemshikia mnyama hatamu yake bwana wake, akamwona Uthman ibn Affan. Tumezungumza hapa Ramadhani kisa cha Saidina Uthman, aliuawa vipi? Alizungukwa na watu wale wabaya na wakamuua, na yuko nyumbani kwake. Asema na yeye ashazingirwa na wale watu katika ile fitna kubwa iliyokuja, akachungilia katika dirisha lake, akawaambia watu, la yajrimannakum shiqaqi, musije nyinyi kwamba mwanichukia mimi mkaanza kufanya mambo mabaya, mtakuja kupatikana an yusibakum mithla ma asaba qauma nuhin au qauma hud au qauma salih, musije mkanichukia mimi mkafanya mambo mkapata adhabu waliopatiwa qaumu Nuh na qauma Hud au qauma Saleh. Akasema ya qaumi la taqtuluni, la taqtuluni, musiniueni mimi. Saidina Uthman anasema alipozungukwa, Nyinyi in qataltumuni kuntum hakadha, mkiwa mtaniua mtakuja kuwa namna hii, yani mtakuja kupigana, mtakuja kuleta mashakili kweli kweli. Na hawakusikiza na wakamuua, na twajua mambo yaliyopitika. Lakini hapa umuhimu ni kuangalia vipi masahaba walikuwa wazifahamu hizi aya na wazitoa istishhadi yake kama vile inavyotakikana, na bila shaka wao ndio walioteremshiwa. Katika mafunzo tunayoyapata ni kwamba huyu Shuaib alikuwa ni khatibu, anaitwa khatibul anbiya, alikuwa hodari sana kuzungumza. Utaona katika mazungumzo yake haya amezungumza vipi kwanza kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia baina, amempatia uwazi kuonyesha kwamba yeye ni mtume, amempatia neema yeye riziki mzuri, utajiri, amekuwa yeye ataka kuwafanya mambo ambayo ni mazuri kuleta islah. Amesema kwamba yeye yale atakayokuamrisha atafanya vile vile. Amesema yeye atamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uhodari wa kusema alikuwa ni khatibul anbiya. Lakini kwa bahati mbaya, pamoja na hivyo, tutakuja kuona wanasema nini kaumu yake. Qalu ya Shuaib, wasema ewe Shuaib, la ma nafqahu kathiran mimma taqul, hatufahamu sisi mengi haya maneno yako unayosema hatufahamu. Itakuwaje wasifahamu? Na kila mtume anazungumza kwa lugha ya watu wake, na yeye ni khatibul anbiya, lakini tutajieleza wakusudia nini wakisema hawafahamu. Qalu ya Shuaibu, ewe Shuaib, ma nafqahu kathiran mimma taqul, hatufahamu mengi. Hawakusema yote, wasije wakaonekana wamepotoka, lakini mengi unayosema hatufahamu sisi wakusudia nini. Wa inna lanaraka fina dhaifa, na sisi twakuona ni dhaifu, ni dhalili kwetu. Subhanallah. Pamoja na atoka katika kabila mzuri, pamoja na kuwa ana mali kiasi chake, pamoja na kuwa ni mtu ana sera mzuri, ana mwendo mzuri. Walaula rahtuka la rajamnaka, lau si jamaa wako hao ulionao, manake alikuwa na jamaa wengi, na raht ni kutoka katika watu takriban watatu mpaka takriban watu 10. Naam. Kwa hivyo wanasema kwamba walaula rahtuka, lau ingekuwa wewe si hawa jamaa zako ulionao, la rajamnaka, tungekupiga kwa mawe mpaka tukakuua. Wama anta alaina biaziz, wala wewe si mheshimiwa, si mtu mtukufu kwetu. Angalia jawabu za watu wapotofu ziko namna gani. Wewe unazungumza nao kwa uzuri na wanakujibu kila aina ya kutaka kukufanya uhisi hata ile hamasa ya dini kuondokee, kwa mfano, ikiwa si mtu na imani ya kutosha. Na hii ndio hali ya kila wakati. Ya Shuaibu ma nafqahu kathiran mimma taqul, hatufahamu sisi maneno yasema mengi. Kwa nini kwamba hawafahamu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia mahali pengine kuhusu Makuraishi akisema kwamba waja'alna ala qulubihim akinna, walikuwa tumewajalia sisi katika nyoyo zao kuna pazia, haiwezi mambo kuingia kwa pazia. An yafqahuhu, kwamba hawataweza kufahamu. Wa fi adhanihim waqra, na katika masikio yao kuna uziwi, yani huwa wao wasikia lakini washafunga moyo wao. Ni kama mtu anaambiwa kitu ambacho hana tena interest, hataki hata kukisikiza, hata ukikisikia wewe hakiingii popote. Ndio kusudio lao. Lugha walikuwa waifahamu, lakini hawataki kufahamu. Au watu wengine walikuwa wakienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaambiwa wa minhum man yastami'u ilayka hatta idha kharaju min indik, baadhi ya watu wanafiki walikuwa wakienda kwa Mtume wakisikiza maneno yake msikitini, wakisha kutoka qalu lilladhina utul ilma, walikiwaambia wale watu waliopewa ilmu, madha qala anifa, alikuwa amesema nini sasa hivi? Yani kama kwamba hakusikia, kwa sababu umeingia wewe huna hata hamu ya kusikiza wala ya kufahamu. Ndio kusudio lako. Wa inna lanaraka fina dhaifa, na sisi tukuona ni mdhalilifu. Kuna uhusiano gani baina ya mazungumzo kuyapima ukweli wake na hali ya yule mtu? Lakini ndio hali ya jahilia. Sasa Nabii Allahi Shuaib atakuja kujibu, lakini jawabu yake inshallah tutakuja kuieleza katika Jumapili ijayo. Hapa tunataka kueleza mambo mawili tu. Moja ni kwamba mara nyingi Mwenyezi Mungu anawafanya rahtu hapa wale watu ambao jamaa zake walikuwa katika dini ya kaumu ya Shuaiba, waabudu masanamu, wameogopa kumfanyia kitu Nabii Allah Shuaib kwa sababu ya kuogopa wale watu wake. Kwa Kwa hivyo Mwenyezi Mungu saa nyingine huihami dini yake kwa sababu ya watu ambao hata si Waislamu, kama alivyomhami Mtume kwa Aba Talib. Umefahamu? Kwa sababu Aba Talib hakuslimu, lakini Mtume akawa haudhiwi na hasumbuliwi kwa sababu Aba Talib amemuhami. Basi mara nyingine Mwenyezi Mungu ana mambo yake mwenyewe, hikma yake, huufanya dini hii ya Kiislamu ukahamiwa na watu ambao hata hawakuamini kama. Kwa hivyo na sisi Waislamu na maduat yataka tuangalie tuweze kuitukua fursa tukipata himaya, hatukuacha kitu chetu, hatukuvunja principles zetu, mabadi yetu, tushikilie ile, tuitukue ni fursa ya kuweza kuendesha dini yetu vile tunavyotaka. Kitu cha pili, kawaida watu wapotofu utazungumza nao maneno mazuri, wao maneno yao ni ya upotofu. La rajamnak walau la rahtuka la rajamnaka, tutakupiga kwa mawe mpaka ufe. Na walimwambia maneno hayo haya Lut, qalu la in lam tahi ya Lutu latakunanna min almukhrajin, wewe Lut, ikiwa hutakoma kusema maneno yako haya tuwate sisi vitendo vya uhanithi na mambo mengineyo, tutakutoa mji wetu. Na Nabii Allah Shuaib aliambiwa mambo mawili, aliambiwa la rajamnak, tutakupiga mawe mpaka ufe, na akaambiwa la nukhrijannaka ya Shuaibu walladhina amanu ma'aka min qaryatina, ikiwa hukomi wewe tutakutoa mji wetu wewe na wale watu mlioamini. Na hii ndio hali ya watu wapotofu. Wengine watakuja kukutisha, tutakutia gerezani, wengine watakutia kitisho kwa kila aina. Kwa hivyo hii ndio sunnat Allahi katika ibada yake, katika waja wake. Kwa hivyo yataka sisi tubaki imara vile vile katika kufanya dawa zetu, ikiwa sisi twatishwa na mitume walitishwa na wao ni bora kuliko sisi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana. Rabbana la tahmil alayna isran kama hamalta ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana ansurna ala alqawmi alkafirin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.